Hii inakuwaje? Kwanza umuhimu wa ule kuzima taa ni nini?
Ni kule kutokujiamini.
Bwana, mi niseme sio kutokujiamini.
Mm.
Kwa mimi kama mimi pia napenda giza.
Mm. Brand, unapenda giza?
Napenda giza, yeah. Nakuwa free sana.
Okay. Unakuwa free.
Kwa nini ule gizani ukikutana na nyoka?
Bwana, mi napenda giza.
Mm. Kweli.
Hivyo tu nasikia napenda.
Okay.
Mi
Mm.
Unajua kwenye kupenda kila mtu ana chaguo lake.
sipendi giza. Yeah,
Wewe unapenda giza, Nadia hapendi giza.
Yeah, kweli.
mi sipendi giza.
Mhm.
Labda Nadia, kwa nini hupendi giza?
Najua raha ya kitu ukione, hata kama raha ya chakula ule unakiona.
Okay. Okay.
Kuna kitu kifulani unaweza kujenga kwamba hata yule mwenzi wangu unaweza kumsoma kama leo mwenzi wangu kuna kitu fulani hajakifurahia, unaweza kujirekebisha, lakini gizani humuoni.
Mm. Mm. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Mhm.
Na hii umenikumbusha kuna story moja. Unajua mimi nime experience story nyingi sana za mahusiano kwa sababu nilipata kuwa karibu na watu.
Okay.
Kuna jamaa mmoja yeye alikuwa na mkewe, lakini sasa ni ile hali ya kupenda giza mathalani kama wewe.
Yeah.
Kumbe yule bwana hakuwa na nguvu za kiume, kwa alikuwa na kifaa maalum ambacho alikinunua China.
Mhm.
Ikawa kwa hiyo kwa sababu anazima taa, kwa hiyo akawa anakitumia kile kifaa chake kwa ajili ya kumridhisha mkewe.
Okay. Okay.
Kwa sasa hali ikaendelea hivyo kwa miaka mingi sana, mpaka wale jamaa wakawa wamepata watoto wawili, kwamba mwanamke na mwanaume.
Mhm.
Sasa siku moja mwanamke ni katika kama hivi tu kipindi hivi tunazungumza, akawa amepata kusikia, akaona lakini kweli kwa nini mimi napenda mume wangu anapenda zaidi giza, unaona?
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo ikajitokeza sasa, wakati tayari taa imeshazimwa, kwamba mwanaume ndo anataka kushughulika, yule mwanamke akawa amebonyeza swichi, alafu taa ikawa imewaka mle ndani. Kwa taa ilipowaka sasa, wakati yule mwanaume ndo kashajifunga kile kifaa chake kiunoni, yule mwanamke ndo anaona sasa, anamwambia nini hiki?
Mm.
Kumbe ina maana siku zote wewe tulizokuwa tukiishi ulikuwa ukitumia hiki kifaa, kwa nini unanifanyia hivyo? Mwanamke akaanza kushauti pale ili aanze kulalamika. Mwanaume akamwambia tulia kama moja, sitaki lawama zako, wewe ndo inabidi unieleze hawa watoto mwatoa wapi, maana mimi miaka yote ndo nilikuwa nikitumia hichi, alafu tuna watoto wawili, kwa hiyo wewe ndo uniambie hawa watoto mwatoa wapi.
Ndio nilichokuwa nataka kukuuliza.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kila mmoja anakuwa na sababu zake. Kwa hiyo Brand, wewe kwa mtazamo wako ni kwamba we mchana kwako wa hutoi haki ya mume.
Hata asubuhi pia sitoi.
Kuna kitu mdogo wangu si bure.
Amna, yani si comfortable tu.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Hakuna kitu chochote nani, mapenzi. Tunajua
Lakini
Yeah.
mapenzi yanatofautiana.
kabla tuende mbele turudi nyuma na kisheria ya dini, kwa sababu mume ana
Tutakuwa hatufiki lakini. No, hapo kwenye sheria ya dini usiguse, maana sheria ya dini wakati mwingine tunaambiwa watu wamejifunika shuka.
Yes.
ni sawa, lakini sasa kwa nini uzime taa na uko na mwenzi wako?
Kwa hiyo maana yake nini? Ndo the same na kujifunika shuka, maana ndo huoni kitu.
Ni choice lakini ya mtu tu mwenyewe kuamua.
Ni choice ya mtu.
Haya, okay, nabidi nikubaliane na nyinyi, lakini mimi
Yeah.
Unajua nini? Kuna mambo mengine ambayo yanafanyika kwenye mapenzi. Kama ukiwa unamtazama mtu, wakati mwingine inaweza ikakuletea hata ukakasi kuyafanya mambo hayo.
Yes, yes, kweli unachosema kweli.
Hujamkubali wala hujampenda, itatokea.
Kweli?
Yeah.
Labda umenunua kifurushi, hiyo inaweza ikatokea.
Okay, umenunua kifurushi ndo nini sasa?
Yaani yule mtu ni wa kuokota okota, si kwamba ni mtu ambaye unampenda uko ndani ya nafsi yako. Ndio hicho nilichomaanisha.
Okay. Okay.
Lakini mtu unayempenda bwana, kwanza hata zile aibu hamna.
Ah, Nafanya tena.
Okay. Ya, lakini kuna watu wengine wanatisha ukiwatazama hivi. Kuna mwanamke mmoja aliniambia kwamba unakutana na baba limepanda na hewani jeusi, naona tumbo kubwa, ni mkubwa kwako,
Amna. Mhm. Ukimwangalia unamwona kabisa ni mkubwa kwako. Ah, aibu, inabidi uzime taa.
Kwani pale ulikuwa unakubaliana naye, ulikuwa hamuoni?
inabidi kwanza uzime taa.
Inategemea sasa umekubaliana naye kwa sababu zipi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanandoa wanaweza wakaishi almost miaka 5 alafu mwanamke asijue maumbile ya mumewe.
Mm-mm. Hapana.
Sasa kwenye giza unajuaje?
Sasa kama unazimagiza unajuaje?
Subiri.
Ngoja nikwambie kuna vitu viwili.
Mhm.
Wakati nafanya hicho kitendo nitazima taa.
Mhm. Okay.
Ila wakati anavaa au anafanya ishu zingine tumemaliza, ina maana atawasha, si ndio?
Mm.
Mimi nitakuwa kitandani bado, yeye atashuka kwenda kuwasha taa.
Mm. Mm. Mm.
Nitamuona.
Ni ngumu kuelewa mapungufu ya mwenzi wako.
Ndio anajitandika taulo.
Hata yani issue iko hivi. Si mimi niko kitandani?
Mhm.
Yes, ndo amemaliza, ina maana alikuwa juu yangu, inabidi ashuke, akawashe taa, atafute taulo, aende bafuni.
Mhm. Okay. Mhm. Mm. Mm.
Pale ndo nitapata kumuona. Lakini mimi nishaikutana na mwanaume ambaye anataka taa nizime.
Okay.
Yaani si nachagua, yeye ndo anataka taa nizime.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo inatokea kwa upande wa kila mtu.
Okay. Ya, inatokea. Wapo baadhi ya wanaume ambao nao.
Hata wanaume.
Lakini kwa vitu kama vile kwenye maisha, ndio maana unajikuta watu wengi wanakuwa hawajui upungufu wa ume zao au wenza wao.
Mhm.
Mwisho wa siku sasa akija kujua, ndo pale vitu vingi vinaibuka.
Mhm. Mhm.
Lakini ngoja nikuulize swali.
Mhm.
Kwa mfano umempenda mwanaume.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo unaviangalia kwanza nje.
Mhm. Naomba angalia maiki huyo.
Unaviangalia nje kabla ya kuangalia ndani, si ndio?
Okay.
Ndio.
Let's say umeshaviona, umeridhika.
Mm.
Ukamkuta ndani ana mapungufu, utaachana naye?
Mhm. Hapo sasa Nadia.
Akiwa na mapungufu ni muda wa kuongea naye. Akiwa mkweli siwezi kuachana naye, akiwa sio mkweli nitaachana naye.
Vitu vingine havisemi, vinajidhihirisha tu vyenyewe. Labda umemuona ana body nzuri, yuko vizuri, lakini bouncer, lakini hakuridhishi.
Mm. Bouncer. Mhm.
Unafanya nini?
Hichi ndo tulichokiongelea juzi Ijumaa, kiliongelewa kwamba unatakiwa umjaji mwenzi wako, umuulize una shida gani, na mwenzi wako kama amekupenda lazima atakwambia ukweli.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana tuna hichi kipindi tunaelimishana kwamba tuwe wa kweli kwa wenza wetu kwenye ndoa zetu.
Mhm. Okay. Kwa mfano mimi si ndo mwenzako ndo mumeo, alafu labda mimi uwezo wangu ni chini ya dakika 3 tu
Ndio.
Tatu. Yes.
nakuwa nimeshamaliza. Alafu pia wewe pengine uwezo wako, unajua mwanamke akiwa yuko, yani mwanaume akiwa yuko kwenye asilimia kilele cha raha, mwanamke yeye ndio kwanza inakuwa robo, ndio kwanza robo.
Ndio kwanza yeye ndo robo na
Unaona? Kwa hiyo sasa pengine wewe ili uweze kufikia ile climax kwamba pengine unahitaji dakika kuanzia 10 na kuendelea, alafu mwenzako yeye uwezo wake ndio chini ya dakika 5, unafanyaje sana huyo ndio mumeo?
ndo natakiwa umjaji mume wangu na tatizo gani, akwambie ukweli.
Aya, kashakwambia.
Na pia umuulize sasa kutoka kule nyuma alikuwa yuko vile ama ni tatizo limejitokeza katikati.
Wanaume huwa tunasema wakati mwingine labda mimi nakupenda sana mke wangu, katika kujitetea kwetu, kwa unakuwa na hisia na wewe, kwa unajikuta nashindwa kujizuia, mwisho wa siku najikuta na wai.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nitahesabu.
Mm.
Vishafika 10 bado unanidanganya vile. Na tunaishi ndani siku zote.
Ndio sasa unasaidia.
Ndo nakuambia sasa, ushajua vile unamsaidiaje. Au kashakwambia bana, mimi na issue 1 2 3.
Mm.
Na umemkubali, umemridhia, unafanya nini?
Mm.
Inabidi sasa tuanze kutumia ushauri wa madaktari na kutafuta njia mbadala. Kuna dawa ambazo zinasaidia.
Hapo ndio inabidi umtafutie Abra sasa.
Inabidi nimtafute Abla, nimtafute dada nani yule wa juzi Ijumaa, no yule wa Ijumaa, yule wa Ijumaa Zuleha.
Resho. Oh, wapi? Oh, Zuleha, Zuleha.
Ya, unamtafuta Zuleha.
Tafute Zuleha.
Ya.
Mm.
Unajaribu kutumia dawa mbadala. Ndio maana kuna ishu moja
Okay. Mm. Lakini kwa nini wewe usijituni badala ya kumtaka yeye afike dakika 10? Kwa nini wewe usijituni wewe ukapunguza, yani kwamba ile climax yako ifike kwenye dakika 5 ili uweze kuendana sawa na yeye?
Mwende sawa, yeah, sure.
inategemeana.
Mm?
Inategemeana.
Ndio inabidi sasa wanawake tuwaambie kwamba kama mwenza wako umejitahidi kila mbinu na hafiki zile dakika ambazo unazitaka, basi wewe punguza dakika zako.
Inakuwa kwa mtu ambaye anakuwa amekusudia, amenuia iwe hivyo. Je, ambaye ndo maumbile yake yako vile, utamfanya vipi?
Mm. Yani maumbile yake unamkusudia huyo mwanamke kwamba hawezi kupunguza.
Unafanya vipi? Hawezi kupunguza. Ni sawa na wanaume pia.
Ah?
Amna, mimi siamini kama kwa kitu kinachoshindikana.
Mm. Hakuna kinachoshindikana.
Vipo.
Amna bwana.
Ngoja nikwambie.
Unajua nikwambia kitu kimoja, kupenda kupenda tu.
Okay.
Yaani ukishapenda kuna vitu ambavyo unakuwa umeridhia kuvifanya.
Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukambeba mwanaume wako kutokana na mapungufu alionayo, unajua eh?
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza kukushinda.
Yeah. Mm.
Kama umeamua kubeba vitu vyote ushinde kitu hicho.
Swali moja la kizushi ambayo ningependa niwaulize. Unaweza kumvumilia mwanaume asiyekufikisha na ndio uko naye ndani ya ndoa?
Naweza kumvumilia kama ameniambia ukweli, alafu ananionyesha uaminifu, ananijali.
Mm.
Haya ni mambo ya kawaida kwa sababu Unaweza umeshaingia na mtu kwenye ndoa mzima kabisa, hana tatizo lolote, alafu yule mtu umezaa na watoto, akaja akapata ajali.
Mm. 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 Mm.
Je, umwache kwa sababu upate hicho kitu?
Of course dini imeruhusu, lakini kama wewe utakuwa uwezi kujizuia ni ruksa kudai talaka.
Je, kama ni wewe ungekuwa umepatwa na hicho kitu akakufanyia vile yule mtu, utajisikiaje?
Kwa mwanaume sisi tunaongeza mke mwingine.
Kwa mwanaume,
Kama tunaona mwanamke labda hawezi, tunaongeza mke mwingine ambaye atakuwa anaweza.
kwa mtu anayejifahamu anakuwa anastahimilia, na ndio maana ndoa za zamani zilikuwa zinadumu
For how long utastahimili kwa muda gani sasa?
Yes. Bora unanisaidia, nilikuwa nataka kumuuliza.
kwa muda wote ambao nitakuwa naye, kwa sababu yule mtu atakuwa na tatizo moja la kutokufanya tendo la ndoa, lakini pia naweza nikalizika naye kulingana jinsi ninavyoishi naye, anavyonikea, jinsi anavyoniweka yeye mwenyewe.
Mm. Okay. Unaweza ukamtuni kwani ili mtu aridhike kuna ulazima atumie kiungo chake kile, ama anaweza akatumia kitu kingine na mtu akaridhika?
Tendo ni kirutubisho tu cha kitu, si ndio maana nikakwambia kwamba uvumilivu unahitajika.
Bwana yenyewe mnasema, ila kwa mimi kama mimi kuna vitu ambavyo siwezi kuvivumilia.
Mm-hmm. Okay.
Nifanyie vyote hivi, vingine vipo vinatafutwa tu, lakini kile bwana siwezi.
Mm. Mm. Mm.
Nitafanya vyote.
Angalau umefunguka.
Yeah.
Umefunguka ukweli wako, kila mtu anavyoangalia, ushafahamu.
Mm-hmm.
Kwa sababu nakwambia kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Akinipa sijui pesa, sijui nini, akinijali, hivyo vipo.
Mm-hmm. Mm.
Pesa kila mtu ana nguvu ya kutafuta, si ndio?
Okay. Mm-hmm.
Lakini kuna issue ambayo yeye anastahili kunipa.
Ambayo ndio imekupeleka kwake, kwa sababu kule ulikuwa unakula kwenu.
Kwa yes. Nilikuwa nafanya chochote, lakini kilichonitoa kwetu kuja kwake ni hicho.
Okay. Mm.
Kwa sababu kuna wakati itafika nitahitaji familia, nitahitaji nini. Kama hawezi, utaendelea kuwa naye.
Mtihani kweli kweli, mtihani jamani, lakini ndio hivyo, tunafanyeje sasa? Na ulimwengu tunaoishi una vingi vishawishi.
Kama wewe subiri kwanza, subiri. Kama wewe Kingi unafanya vipi?
Kama mimi nini yani?
Ndio imetokezea kwako wewe, unafanya vipi?
Yani mimi si mwanaume, yani nimetokezea vipi?
Nimetokezea, natoa mfano, lakini imetokezea kama mke wako kapata ajali, kiuno ndo kimeumia au mgongo, unaambiwa bwana Abla kwa mwaka mmoja huyo anatakiwa asiguswe.
Mhm. Mhm. Kwa mwaka mmoja.
Kwa mimi ninavyoona huyo ataoa mke mwingine.
Ah, sasa utakuwa basi swali muulize yani jibie.
Usiusemee moyo wa mtu. Utausemea moyo wa mtu.
Nimesema kwa haraka haraka kwa ninavyomuona huyu bwana mkubwa.
Kwani umeshawahi kumuona?
Unavyomuona.
Huyu.
Kwani mimi umeshawahi kuniona?
Pasuka, ushawahi kumuona?
Kwa hivyo tunahisi kama ataoa.
Au unanipima, yani kwa jinsi unavyonipima yani unahisi nitaoa?
Haiwezekani mlandi na kuna kitu nyuma ya kapeti.
Sasa kama sina uwezo wa kuoa je?
Hawezi, yani hata kama hutaoa kwa hiyo mwaka mmoja, hiyo mwezi sijui mwezi mmoja mwaka mmoja, mimi naamini kuna kitu kitakuwa kinakusupport chini chini.
Mm. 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 Kwanza
Usiusemee moyo wa mtu.
Trust me in this kwamba hivi hamna mwanaume yoyote anaweza kukaa almost wiki mbili hajafanya hicho kitendo.
Mm. Mm. Of course.
Ni sawa.
Ni uongo, atakudanganya. At least,
Wapo baadhi huwa hivyo.
Wapo mpaka miezi 6 wanafika wanaume.
Mm.
lakini sio kwa mwaka.
Unajua mimi nilipobalehe ilinichukua muda gani mpaka kuanza kufanya tendo?
Hatuwezi kujua, ndo tuambie, lakini nahisi wewe umedanga mapema kuliko.
Niambie mimi.
Eh? Ilinichukua almost miaka 3.
Miaka 3.
Mm-hmm. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe umemjua mwanamke tuseme kuanzia miaka 18 kwenda mbele.
sijasema hivyo. Ni bora ungeniuliza.
Ndio bale.
Balehe zinatofautiana kati ya enzi zile za kujiminya machuchu, alafu kama unabuja. Balehe zinatofautiana jamani. Wengine wanakuwa na matunusi usoni.
Ni kweli.
Wengine wanakuwa na mabuja kwenye manyonyo.
Wengine wanakuwa wachafu zaidi, yani kila mtu bale inavyomwijia.
Wengine wanakuwa na sauti nene.
Kama ya kwangu.
Besi. Lakini ndio hivyo. Kwa wanawake wao dalili zao huwa nini?
Kwa
Dalili za kujitambua. Tuzungumze, pengine kuna mwanamke huko anasikiliza lakini hajajua.
mwanamke kwanza anakuwa ana aibu sana.
Mm.
Cha kwanza anachokifahamu mimi, mwanamke anakuwa na aibu.
Mm.
Pili, anatoka na chunusi.
Okay.
Tatu, anabadilika maumbile yake.
Ngoja, unajua ulichonichekesha nini? Unaposema hivyo umenikumbusha kwenye ile story yetu kwamba wanawake wengi ama baadhi ya watu wengi wamekariri kwamba kipimo cha ujauzito ni mkojo peke yake.
Yeah.
Sasa ndio hizo dalili ambazo unazitoa.
Yani Wadau wetu wakae mkao wa kula, kuna bonge la story. Yeah. Hii ndo ni Ocean of Love.
Ah, inapendeza zaidi.
Tupo kwa ajili ya kujenga. Mkandarasi wa moyo yupo kwa ajili ya kujenga ndoa za watu, kwa ajili ya kuwapa furaha na kwa ajili ya kuunganisha.
Okay.
Kuna wengine ambao wanalizwa, wanaumizwa zaidi, wanakata tamaa, lakini humu humu kupitia Ocean of Love wanapata waume hadi Ablakija anaitwa babu.
Okay.
Sasa hivi una wajukuu wangapi?
Twende kwanza tukasikize burudani ya muziki, alafu baadaye tukirudi tutazungumza mimi naye.